Ndugu zangu, Mtume Paulo karibuni katika wiki hii tangu juzi anaongea juu ya mwenendo ya Wakorinto, wale ambao amekwenda akawahubiria neno la Mungu. Ameongea juu ya namna wanavyoishi maisha ya kujichanganya, wao kuchangamanika na watu wasiokuwa wa imani yao na kufanya matendo yasiyoendana na imani yao. Anataja juu ya matendo maovu yanayofanyika kati ya watu wa Korinto. Na leo anashangazwa na tabia ya hawa ambao wamelipokea neno, hawa wa Korinto waliokubali kumfuata Kristo. Manake wao wamependa kujitenga kama kundi la pekee la Mwenyezi Mungu. Na kama ni kundi la pekee la Mwenyezi Mungu, Mtume Paulo hao anawaita watakatifu. Kwa hivyo hao waliokubali kumfuata Kristo, hilo ni kundi la kitakatifu ambalo linapaswa ndio kundi la kuhukumu wengine, la kuona uovu na matendo ya wengine, kwa sababu wao wanajua namna wanavyopaswa kuishi kwa kufuata neno la Mwenyezi Mungu. Lakini matokeo yake wao ndio wanaenda kushtakiana kwa watu wasiokuwa na imani, kwa watu wengine wasiokuwa wafuasi wa Kristo, na matokeo yake hawawezi wakapata hukumu iliyo sahihi. Hiyo inaongeza mafarakano kati yao, inaongeza chuki kati yao, na wanaangamizana sasa wenyewe. Ndugu zangu, sisi ambao kwa ubatizo tumekuwa taifa la pekee la Mwenyezi Mungu, sisi ndio tunapaswa kuhukumu ulimwengu. Sisi tunaishi maisha ya sakramenti. Lakini sio ajabu wewe mwanandoa unaenda kupeleka kesi yako kwa watu wasiokuwa wa imani yako au watu wasiokuwa na msaada kwako. Mara nyingi wengine hatujui sehemu sahihi ya kupeleka mahangaiko yetu. Na hivi tunapokwenda kushirikisha wengine, basi tunazidisha mafarakano kati yetu. Hasa na nyinyi wanandoa, mtambue sehemu sahihi ya kupeleka mashauri yenu. Sisi kama Wakristo tutambue sisi ndio tunapaswa kuhukumu ulimwengu, sio kupeleka mahangaiko yetu kwa ulimwengu. Yanaongeza mafarakano kati yetu na wengine yanatufanya tuache hata imani yetu. Na hivi tutambue thamani ya ufuasi wetu, tufanye bidii ya kumpendeza Mwenyezi Mungu ili sisi tuhukumu ulimwengu, sio tuuache ulimwengu hukumu juu ya maisha yetu. Tunapotea, tunaangamia. Lakini tutambue nafasi ya pekee ya Mwenyezi Mungu kwetu. Sisi ni kati ya wale mitume ambao Kristo mwenyewe amewateua ili wahukumu ulimwengu. Lakini tutaweza kuhukumu ulimwengu tukifanya bidii ya kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini tukiishi maisha ya kiholela holela, tunaweza tukadhani mtu yeyote anaweza kuwa mwamuzi juu ya mahangaiko yetu, juu ya shida zetu.